Hello. Jinsi ya kufanya analysis uweze kujua market kwamba itaenda wapi, itabuy au itasell. Time frame nzuri na washauri mwe mnaitumia ni time frame ya H4. Time frame unatumia time frame ya H4, unakuja unafanya enter kwenye H1 au time frame zingine za chini, lakini time frame nzuri ya kufanyia analysis kama ni day traders ni time frame ya H4. Kwa mfano hapo ukiangalia kwa nini niliamua kusell, nilisell kwa sababu moja, kwa sababu hapa ilikuwa kuna trend iliyokuwepo hapa, kuna trend ilikuwepo hapa, kwa kuna kama W ilikuwepo hapa, lakini W kuja kuangalia vizuri ilishindwa kuvunja hii neckline yake ya hapa, ya maeneo ya hapa ilishindwa kuvunja neckline yake W na ikateremka chini. Pia hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini ilisell. Sababu nyingine ya muhimu, ukija kufanya analysis ya price action utagundua kitu. Ya tuweke kuja kuchora trending line, kama ulikuwa unatumia trending line sana, kuja kuchora unakuja unapata kitu kama hichi, utakuja kupata kitu kama hichi, utakuja kupata kitu kama hichi, utakuja kupata kitu kama hichi hichi hapa. Market ilikuwa wakati inatembea upande wa hapa hivi, market ilikuwa inatembea ndani ya channel. Hii ni channel, ilikuwa low ya mwisho ilikuwa ni hapa, kaja katembea high, kaja tena katembea low. Hii low ikatengeneza fake breakout, watu wakajua ina break, lakini ikarudi tena kwenda kutengeneza high, ikarudi ikatengeneza high, afu market ilitengenezea high ya mwisho kwenye ile neckline ya W. Kama ukuiona hii W, kama unafanya price action, kuna zone hapa, kuna zone hapa, ile tuiangalie, kuna zone kwa maeneo haya hapa, kuna eneo lenye zone hapo, maana market ilirudi chini baada ya kutengeneza low hapa, ikatengeneza high hapa, ikaja ikatengeneza tena low hapa, ikaja ikatengeneza high hapa. Hii high ya mwisho hapa kulikuwa na support. Support kama tunatumia price action hapa, kulikuwa kuna support ambayo ikaisukuma market kuja down. Kuja down ilipofika hapo, pia kama nilivyokufundisha masuala ya EMA, ikafanikiwa ku break EMA ya nyeusi, market ikasell. Ikasell zaidi ya pips 60 chini. Hiyo ni sababu zangu mbili nilizoona nikasell hapo, kwa sababu niliona kwanza kuna W ilikuwepo, afu W ikashindwa kuvunja neckline, market ikafanya reverse ikarudi chini. Na kama ukiona W, kama unatumia price action, uliona market iko ndani ya channel ilishatengeneza high, ikatengeneza low, ikatengeneza high, ikatengeneza low. High ya mwisho ikafanya reversal sehemu yenye support hapo juu kwenye rangi ya blue nilipoiweka, kwa market ikashuka chini ikaanza kusell. Market ikashuka chini ikaanza kusell. Kwa sababu ya kwanza nimesell hapo. Sababu ya kwanza ya kufanyaje? Ya kusell hapo. Na TP yangu natarajia kuja kuiwekea hapa. TP yangu nakuja kuiwekea hapa. Hiyo ni TP yangu. Tuendelee na kitu kingine. Tuendelee na hii USD CHF. Kitu kingine ni hapa market, ukitaka pia kupredict market vizuri, ukishajua trend ni wapi, yani ukishajua hii market iko up au iko down, yani ukishajua market ni yani market sasa hivi imebaishaga yoga market ina buy au market waga ina sell. So unaangalia kwenye H1, unaangalia kwenye H4. Ukishajua trend ni up trending au ni down trending, ni rahisi wewe kutafuta zile high, kutafuta na zile low, ili ujue sehemu pa kubuy. Ndio huwa unatafuta nita za kubuy, sio za kusema, unatafuta nita za kubuy. Kuna hii hapa kitu nilikuwa nimekiweka, ngoja nikifute. Pia hapa kulikuwa kuna market ilifanya maeneo haya hapa reversal. Tulifanya market maeneo haya reversal. Kama walikuwa wanafanya analysis, kwa mtazamo wangu mimi na jinsi ninavyofundisha, ungefanya hivi, ungefanya kitu kama hichi mara ya kwanza, kama umepatikana kuona kitu kama hichi, kitu kama hichi, ungefanya kitu kama hichi hapa. Ukija kuangalia vizuri kuna kitu kama hichi hapa, Tukiangalia vizuri, kuna kitu kama hichi hapa. Unaweka kwenye zile ncha, market imetouch hiyo sehemu mara tatu, unaweka namna hii. Weka namna hiyo, ukiangalia market ilikuwa inatembea ndani ya chai, low ya kwanza ilikuwa hiyo, ikaja ikabuy, ikaja ikatengeneza low ya pili, ilikuwa hapo kuna buy enter, tena ikaenda juu high, ikaja tena ikashuka low ya tatu, ikaenda tena ikatengeneza high ya mwisho hii hapa, ambapo hii high ukiona market iko ndani ya channel ikatembea high zaidi ya tatu au nne kwenye H4, ile high ya mwisho ukaona kama market inataka kufanya reversal, market mfano ikaja ikashuka namna hii kwenye high ya mwisho, market ikaja ikashuka namna hii, ikaja ikashuka namna hii, ikaja kama ika consolidate hapo kidogo, kuja kwa market ina consolidate kidogo namna ime consolidate kama hivi, na umechora trending line kama hivi, na ina consolidate nje ya trending line, hiyo market ina uwezekano mkubwa kusell kama hapa. Kama hapo ungetafuta enter sell maeneo haya, kuanzia hapa ilikuwa ni enter sell hapa hivi, kupata enter sell afu stop loss ungeweka hapa pips kama 40 50, lakini ungesell hapa. Tuangalie vizuri. Yep. Hapa ilipaswa usell. Hii market ime break channel, market ime break channel hapa unatakiwa kusell kama ile nilivyokuonyesha mara ya kwanza pale. Market imetengeneza high, ikatengeneza low, ikatengeneza high, ikatengeneza low, mwisho wa siku ikafika kwenye high ikarudi chini kwa sababu ilikuwa kuna zone ika break. Kwa hiyo unapo ukanafanya analysis, tafuta market ilo break channel. Pia market hizo ambazo zina break channel ni 89% mpaka 90 kupata profit. Ukipata market ambayo ime break channel ambayo ilikuwa inatembea ndani ya high low high low, kupata market ime break channel vizuri, wewe trade ingia. Hii ni strategy mojawapo pia nzuri, tofauti na kuangalia ma EMA niliyokufundisha ma nini. Hii ni market pia ambayo ni market ambayo ni nzuri ya kuangalia market ilikuwa ndani ya channel, kutafuta break za channel. Tuje tuangalie kitu kingine hichi hapa cha ku break channel. Tuje tuangalie hii hapa market kitenza, tunapata kitu kama hichi, kuvuta trending line. Market pia ilitembea kwenye low high, kaja market ikatembea namna hii, tenza high kubwa hapa, kuvuta trending line na kuja tunapata kitu kama hichi. Yes, hapo hapo market ilikuwa ndani ya channel kama hapa, ikatengeneza low, ikatengeneza high, ikatengeneza low, ikatengeneza high. Market ikafanya reversal, ikafanya reversal pia kuja kuangalia vizuri kwenye pattern kuna M hapa, ikaja ikatengeneza reversal kwenye high ya mwisho, ikashuka ikashuka ikashuka. Hapa ilikuwa kuna zone ika break, na kama ime break pia EMA zilikuwa na zenyewe zime break. Ilikuwa ni enter ambayo ni uhakika sana 100%, ilikuwa ni enter uhakika sana 100%, sababu market ilikuwa ndani ya channel, market imetoka ndani ya channel, market ika break. Kwa hiyo maana market ukipata market iko ndani ya channel alafu kayote ime break, na maana hiyo ni enter nzuri ya sell, au kama iko upande wa buy itakuwa ni enter nzuri ya buy. Kwa hiyo ilikuwa ni enter nzuri sana ya sell. Market ina sell sana. Ukipata channel ime break, lazima market iselligi sana. Hii ni strategy mojawapo ambayo ni nzuri sana kwa kutafuta channel sokoni. Na channel ni rahisi kuzipata sokoni, strategy ambayo iko simple, kuangalia low, kuangalia high, kuangalia ile high ya mwisho kama ni imefanya reversal, kuja kutafuta breakout upande wa chini, basi hapo hivyo kupata market ambazo zinatembea ndani ya channel kama hivi ni inakuwa ni uhakika zaidi pia ku trade. Hii ni strategy mojawapo nzuri sana.